Prophet Sanga.
Naweza kusema kwamba uwepo wangu mahali hapa nimeokoka rasmi.
Shalom kanisa. Shalom. Mimi napenda kumshuhudia Mungu na kumwaibisha shetani, maana nilikuwa nakosa amani, lakini nashukuru Mungu wa mahali hapa amenipa amani. Moyo wangu ulikuwa unahangaika sana. Kuna wakati nakaa hata nikiamka nasema kwa nini nimeamka, ni bora tu nilale, kwa sababu moyo unahangaika wakati wote. Lakini nashukuru Mungu wa mahali hapa amenipa amani, ameniweka huru.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya.
Ninamshukuru sana Mungu. Tuzidi tu kukaa karibu na Mungu. Mungu ni mzuri. Amen. Amina.
Subiri dada. Kwa hiyo ina maana wakati wote moyo wako ulikuwa unakosa amani.
Nasikia moyo unahangaika, unahangaika, unahangaika.
Unajua ni kitu gani kilikuwa kinasababisha labda moyo kuhangaika?
Baada ya kuona hilo tatizo, nilipoonana na dadi nikamwambia, dadi akaniambia tu kaa karibu na Mungu, kaa karibu na Mungu. Ikawa hali inaendelea kunisumbua. Nasema labda dadi nilipoonana naye labda angeniombea na nini, lakini ananiambia tu endelea kukaa karibu na Mungu. Kwa hiyo nilipokuwa naendelea kuja tena na tena hapa kwenye maombi, kwenye mkesha, nikawa nasikia ile hali inazidi kubadilika, inazidi kubadilika, inazidi kubadilika, mpaka nimefikia hatua sasa mwenyewe naona si kitu cha kawaida. Nimejishangaa na nimekaa pale nasikia nasukumwa kabisa, hii amani sio yako, sio yako.
Hebu mpige Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. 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 Tunza hiyo amani, maana haijaja bure, ni Yesu amekupatia.